Binti yangu Mndere, nafikiri ni muda mrefu sana tangu kufariki kwa mama yako. Ni siku maalum leo ambayo nimemkumbuka kwa dua. Ni siku ambayo nimeona ni vema niweze kukaa na wewe binti yangu ili niweze kukuhusia mawili matatu. Binti yangu, kwenye hii dunia unatakiwa uishi kwa akili sana, ujue namna ya kuishi na watu vizuri, uwe na heshima, uwe na adabu na nidhamu kwa kila mtu, ili basi matendo yako yaweze kupokelewa vema katika jamii hii. Binti yangu, najua bado unajiuliza maswali, kwa nini baba yako leo hii naongea hivi? Kuna makundi kadhaa ambayo ningependa sana uishi nayo katika mienendo mizuri na maadili mazuri, wakiwemo wazee, kina mama, kina baba. Lakini kuna hili kundi moja, kundi la vijana, na hasa vijana wa kiume. Naomba ukae nao mbali kabisa kabisa. Sihitaji kabisa ujenge urafiki na kundi la vijana, hasa wa kiume. Sihitaji kabisa kuwasikia.
Hapo sasa baba, mimi sijakuelewa. Kwa nini ni wanaume tu?
Binti yangu, kama nilivyokushasema, wewe sasa umekwishakuwa ni binti mkubwa sasa. Mimi nakuangalia mbali sana. Nahitaji kuja kuona binti yangu unakuwa katika mwenendo mzuri wa kimaadili, unakuwa vizuri, huharibikiwi mikononi mwangu. Nahitaji furaha kama mzazi. Hivyo basi, ninachokuomba usioji maswali mengi sana, zingatia kila ambacho nimekizungumza kama baba yako.
Basi sawa babangu, nimekuelewa.
Sawa.
Kulikoni shogangu? Unaonekana una mawazo sana.
Hivi unafikiri nitakosa kuwa na mawazo? Nina raha gani mimi hapa? Yaani toka alivyofariki marehemu mama yangu, babangu amekuwa mkorofi, yaani mkorofi mkorofi kupindukia. Hataki hata nitoke nje, hata nione naongea hata na mwanaume. Hata sijui anafikiria nini.
Pole sana shogangu.
Haya, asante. Mimi nitakuja huko huko kuja kuongea na wewe vizuri.
Sawa. Ila shogangu, babako anachokifanya sio sawa. Hivyo hapo ulipo umeshakuwa mtu mzima, afu nakufungia ndani. Hivyo unaona ni kweli?
Unafikiri mimi napenda? Mimi sipendi rafiki zangu. Yaani baba yangu toka male mama alivyofariki, hataki hata nikute naongea hata na mtoto wa kiume au nakuwa hivi hivyo, nyinyi tu marafiki najitahidi. Hataki nitoke ndani uko kwenda gengeni niende, ananisabia dakika. Yaani hata sielewi mwenzenu.
Ila hii sio sawa, yaani sio sahihi kabisa. Hivyo hujui ni kwamba umekuwa. Hivi kweli wewe wakufungiwa ndani kweli? Na utu uzima wako huo. Sasa hivi ibidi wewe unajitegemea wewe.
Ndio hivyo, maana watu wote wanajua labda mimi kisilani, wanafikiri labda mimi sipendi kuongea na watu, lakini yule ndo baba yangu na mamangu ndo kashatangulia mbele za haki. Nitafanya nini unavyofikiri? Inabidi tu nimsikilize.
Yaani hiyo ni bahati kubwa sana kwako. Hata mimi natamani ningekuwa na baba kama yule. Baba ambaye anajali. Baba ambaye anajali thamani ya binti yake. Unajua dunia sasa hivi imeharibika sana. Babako anapokufungia ndani hana maana kwamba we ni mfungwa.
Ana maana utulie, ufanye kitu, utimize ndoto zako. Vile ambavyo unalandalanda mtaani haitokusaidia. Yule ni baba ametangulia kuiona jua. Ndio maana anachokueleza inapasa umsikilize, sawa?
Yaani hivi anavyonifungia vile ndani, unaona ni sawa? Nipo kama jela ndogo. Sio sawa. Na tatizo yote haya wewe hujui mimi ninayoyapata. Laiti kama angejua mimi watu wanahisi kama babangu kuna vitu vibaya anataka kunifanyia.
Ushauri wake mimi naona hata upo sawa kabisa. Hivi kweli wewe utoke hapo ukamsikiza baba yako. Hivi unaona wananchi wanakuonaje? Babako sasa hivi yule, wewe hapo uliposhakuwa mtu mzima, wanafikiriaje? Wanaweza wakafikiria tofauti sana.
Ama kweli sio lijua ni sawa na usiku wa giza. Mundeni, bado wewe hujakuwa. Usijione umeota maziwa ukajiona wewe ni mtu mzima. Bado wewe ni mtoto kwa baba. Inakupasa umsikilize babako anachokisema. Wewe sisi tulivyo, tunalandalanda mtaani, hakuna tunachokipata. Lakini yule baba anajua anachokifanya. Ndio maana inapasa uwe naye. Inapasa umsikilize yeye anachokisema. Sawa? Usifikirie labda yeye anapenda wewe au apendi wewe utembee ufanye kama hivi sasa hivi. Umeona umekuja kututembelea, upo pamoja na sisi. Anakuzuia kwa vitu ambavyo anaona ni vibaya kwake.
Jamani, mimi ngojeni tu niwaache.
Unaondoka?
Maana itakuwa balaa sana.
Mbona haraka? Haya bwana, sisi hata hatukupeleki kokote. Ona. Mimi naona yuko sahihi baba yake. Kwa sababu ukisema aendelee kuzagaa tu kama sisi, unaona sisi hakuna kitu ambacho tunakifanya zaidi, tunalandalanda tu mitaani. Ndoto zetu hazitimii, tunafanya vitu tofauti. Ni bora tu angeendelea tu na nani na kukaa.
Ushauri wako hata sijaupenda ndugu yangu.
Hebu niache.
Kunifunga kabisa.
Tulia sasa nikuonyeshe mzee, nikuonyeshe.
Yaani hivyo vidole vyenyewe kama bemendo haya.
Sisi sio watu wa kufeli. Piga chuma unashangaa nini namba hizo hapo babu?
Wewe namba za nini?
Hii sasa unafeli wapi?
Namba ziko hapa, namba ziko shule babu. Wewe tafuta namba hapa.
Oya,
Unatafuta namba hapa?
unajiona mwenyewe unaweza.
Mimi najua wewe.
Unajiona mwakinyo. Nipe langu mwanangu, nipe langu, nipe langu, nipe langu.
Kama unaweza afu hamna kicha. Hamna mbwembwe.
Yangu onyeshe vyangu.
Wewe mbona mbwembwe wewe?
Nini sasa?
Wewe umeoga maji gani leo?
Oya tunajua.
Leo umefurahi nini?
Ila wanangu mnajua nini? Mimi wanangu nawazo mwanangu linanichanganya linanivuruga unajua na sikuti sipati jibu.
Afu mshikaji kila siku akija hapa maskani yani. Yaani akija kijiweni tu lazima aje na wazo jipya.
Hamna wajero siku zote.
Sasa sijajua leo nini anataka kutueleza nini.
Yaani umesikia mwanangu, yaani kitu ambacho wewe unashindwa kunielewa mimi hapa. Unamkumbuka yule mzee hapo kati hapo, yule mtoto wake mmoja anambana bana, kile chembamba kinajifanya kinanyata kile kitoto.
Ah.
Kitoto chako kati kwa
Sasa sikizeni niwaambie sawa. Yule binti yule. Yule hawezi kutushinda, wanaume karibia sita hapo hawezi kutushinda sisi, au sio? Au unasemaje brother Kapelo?
Mimi nachokiona ulimpeleka.
Ah. Oh, unasikia mawazo yake huyo?
Ndo konki sasa.
Semaje?
Wewe acha hizo wewe.
Sasa ameanza mambo yake.
Huyu vipi huyu mwanangu Kapelo eti azima tumbaki yule demu?
Asma.
Tukifanya hilo tukio kwa yule mzee alivyokuwa jaujau, anaenda polisi sasa hivi.
Sasa ngoja.
Ushaelewa?
Wewe si ulikuwa unajikuta wewe sana, msikakubali yule mtoto.
Biso kama kanibwaga yule, mimi nimeachana naye tu wanangu.
Oa tumbakeni.
Yaani mwanangu umenikumbusha jambo.
Kama unasemaje mwanangu? Ndio.
Umeona? Yule mtoto yule. Mimi mwenyewe na mind kishenzi afu yule mtoto pini.
Sasa tumbake.
Umeona? Ya, yani hapo uko sahihi. Huyu anaongea kwa nidhamu ya uoga tu.
Eh.
Unajua?
Sasa mimi ndo napenda wauni wa namna hii.
Oya wanangu, mimi mnamsikia huyu?
Wewe muuni.
Oya, mimi katika watu ambao naona gajao wa kwanza huyu mwanangu. Yaani kila siku atakaye wa kwanza. Sasa sikia eti atakaye ndo wewe wa kwanza.
Ndo alivyo, mimi namjua.
Wewe nini mshikaji, wewe beach boy jishikilie bwana.
Tatizo ni moja. Sisi hatutaki dharau.
Yeah.
Nyie niacheni mimi hiyo kazi.
Wewe mwanetu ulikuwa unataka vipi?
Yaani mimi kama mimi nitaka wanangu nyie mni bless, mnipe baraka zenu afu mimi niishi naye yule mtoto.
Utaweza?
Baridi tu mimi naishi naye hivyo vyote. Siwezi sema hii kazi mkiniachia mimi inaisha afu poa tu wanangu. Hawezi kusumbua tena. Amini.
Au sio?
Heshima hapa kijiweni lazima akija hapa siku atakuja na kipaseli hapa hapa.
Kweli?
Kama tunakwambia.
Unasikia?
Kwa kazi tunamwachia.
Eh? Oya niachieni ngoma hiyo, mimi naweka hapa naweka chini.
Unasemaje?
Cha kufanya sasa amesikia wanangu, cha kufanya tumsusie. Oya mwanetu sikiliza, sina kususia goma. Ukifeli kijua hiki hapa unahama. Hiki kijua mwanangu unahama, mimi nakupangilia.
Sijawahi kufeli katika maisha yangu.
Ndio nishakuchana. Yaani ukifeli kijua hiki unahama.
Labda kaniloge wewe ni feli nishuye, lakini sijawahi kufeli.
Tunamwachia goma, au sio wanangu?
Ah, kweli.
Oya sina kupa wiki moja ule mchumba uwe naye.
Wiki nyingi, siku tatu tu naweka hapa naweka chini.
Barida, cheza cheza, unajisahau nini barida?
Wewe vipi wewe?
Siku tatu huwezi.
Mepesi.
Siku tatu huwezi.
Wanangu mmembless au sio?
Yeah.
Anajiona mwakinyo.
Baridi.
Cheza dude mwanangu.
Naye alafu poa tu.
Ah, wewe tatizo maneno mengi bwana, wewe maneno mengi babu.
Kazi na dawa baba.
Oa jero sasa tumwachie vipi sasa? Wote tumwe oda.
Angalia wewe.
Huyu hapa atakuwa mnoko, yaani umeona mpango hapa hapo siona katukataa. Anajifanya oh, mimi sijui niachieni, sijui na magari anajifanya Yesu. Baadaye anatuchoma unyungu.
Wewe mwanangu unajikuta handsome lakini tunakushinda afu sio lazima tukuachie vipi sasa.
Sisi sasa sina kuachia na unyungu wako.
Yule tunambaka yule.
Mimi hawezi kunishinda ule mtoto wanangu, amenini?
Yule tunambaka. Sasa yule acha tumbaki tumkomee yule mzee.
Ndiyo binti yangu, naona jana uliniambia ulikuwa na mazungumzo na mimi. Na mazungumzo gani?
Baba, kama nitakuwa nakukosea, naomba unisamee baba yangu. Kwa umri niliofikia mimi, naona kuishi hivi mimi na wewe hapa, hususa tupo wawili tu, haileti maana halisi kwa jamii. Kwa hiyo baba, mimi nilikuwa nahitaji nipate mweza wa kunioa baba, nipate mume.
Sema nahisi kama sijakuelewa vizuri. Hebu weka vizuri kwanza. Unamaanisha
Nahitaji nipate mwanaume wa kunioa ili niondoke hapa nyumbani. Hata mwenyewe baba yangu naweza nikakusaidia ninapoolewa.
hayo unayozungumza yameanza lini? Tangu lini? Na una maana gani? Kwa nini unaleta ajenda za kutaka kuolewa saizi? Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Umekosa nini hapa nyumbani wewe? Huli, Hunywi?
Nakula baba, nakunywa,
Huishi vizuri hapa ndani?
naishi.
Tatizo nini?
Tatizo kubwa ndio hilo baba, watu wanatuzungumzia vibaya.
Nani anatuzungumzia vibaya? Wanakuhusu nini hao wanaozungumza? Mimi si ndo babako? Wanakuhusu nini? Wanakulisha? Sasa basi, wewe inaonekana wewe saizi kuna ushajiingiza kwenye mahusiano na mwanaume wewe, si ndio?
Hapana baba, sina mtoto ninaanza naye urafiki.
Nisikilize wewe binti. Kuanzia leo mwanzo mwisho sitaki kusikia hizo habari. Unanisikia? Kama ni mwanaume mimi ndio nitakayekuletea mwanaume. Mwanaume akukuoa atatokana na mimi. Kwa hiyo basi utulie hapa nyumbani mpaka nitakapokuletea mwanaume kukuoa wewe. Nafikiri umenisikia. Sitaki kusikia vitu vingine.
Nikwambie baba, baba.
Baba.
Hivi kwa nini babangu ananifanyia hivi? Nimemkosea nini? Hivi kwa sababu mimi mamangu amefariki au walofiwa wote na wazazi wao ndo wanaofanyiwa hivi? Kwa nini mimi? Kwa nini baba anipe haki yangu ya uhuru? Nikawa natembea na mimi nikaonekana. Mimi niwe tu mtu wa ndani kweli, nisiende hata sokoni. Baba, naumia mwanao, na mawazo mengi. Mama kweli amefariki, lakini maisha si yanaendelea. Kwa nini baba unanifanyia mambo kama haya? Jamii mzima wanakufikiria wewe vibaya, aliyakuwa hata siku moja hujawahi kunitamkia kitu chochote kibaya. Ee Mungu, mlee mama yangu. Yote kwa sababu mamangu amefariki. Laiti kama ungekuwepo mama, babangu asingenifanyia mambo kama haya.
Mndere, Mndere, vipi, una shida au babako kashaanza kukutibua?
Sijui niwaambieje. Hivi mimi baba kweli kunitafutia mimi mchumba? Mimi nimemwambia baba yangu, baba, mimi umri ushafika wa kutaka kuwa na mwenzangu, nahitaji niolewe. Ananiambia hilo swala kutaka kuolewa niachie mimi, nitakutafutia mimi mwanaume wa kukuoa aliokuwa sahihi. Si ndio mambo kwenda kutafutiwa mwanaume mzee?
Sasa Mndere, hapo kosa la baba ni lipi? Babako yuko sahihi kwa sababu yeye ni mkubwa. Hata akienda kukutafutia mwanaume anajua na kutafutia mwanaume ambaye ni sahihi. Mimi ninakuomba umsikilize babako anachokisema.
Hayuko sahihi, hayuko sahihi rafiki yangu. Sikiza nikwambie, ataenda kunitafutia mwanamume ambaye mimi sijampenda, na haki na mimi ya kuchagua mwanaume ninayemhitaji mimi. Mimi kwa hapo hapana.
Kitu ambacho sisi wa vijana hatukijui au tunapotea ni pale ambapo tunapokurupuka. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanatafutiwa wachumba na wazazi wao, na ndio maana walikuwa wanadumu. Anaenda kwenye familia, anajua nani kijana yule anaishije, uko wake ukoje. Lakini sasa hivi sisi tunakurupuka. Unaenda unamchukua mwanaume tu, haumjui anaumwa maradhi gani, haujui uko wake uko vipi. Tunaenda tunaona tunajiweka pwa, mwisho wa siku tunaharibikiwa. Lakini ukiona baba kasema atakutafutia mwanaume, ndugu yangu, msikilize baba yako. Baba yako hawezi kukuweka sehemu ambayo sio sahihi.
Mimi hayo mahubiri yako hata siwezi kuyaelewa.
Hivi wewe unavyomshauri mwenzio kila siku unachomshauri, kila siku unachomshauri kinampotosha. Kila siku unachomshauri kinampotosha. Hivi dada, hivi unaosuangalie? Huyu ni mtu mzima sasa hivi.
Inabidi ajitegemee. Inabidi achague mwanaume anayempenda yeye. Sio achague mwanaume, yani baba akamchagulia mwanaume.
Nadhani mapenzi huwa ni kuzoeana. Hata kama haujampenda utamzoea taratibu. Ndio maana utaweza kuishi naye vizuri. Lakini kama unaona mimi ninachokuambia sio sahihi, ulayemanya.
Hata usimsikilize kabisa dadangu huyu. Maana anavyoongeaga yeye mimi hata sivielewagi kabisa. Sielewagi anachokiongeaga yeye. Anavyokushauri kila siku mimi simuelewi. Cha kufanya, fuata moyo wako. Fanya kile ambacho moyo wako unataka. Fanya kile ambacho akili yako inataka.
Hebu
Usifanye vitu ambavyo yani babako akakwambia eti mimi naenda kutafuta mwanaume, naona tulia tu. Sawa baba. Haya, huyu mwanaume anaenda kuishi naye vipi? Na unajua mwanaume yuko vipi au yukoje?
Yaani wewe naona unaga kitu chochote unachonishauri cha maana. Hivi ungekuwepo ungekubali kweli?
rafiki yangu, sina maana kwamba nikiwa ninaongea vile nikukwaze tukwazane, hapana. Ni vile tu nilikuwa najaribu kukushauri. Mwisho wa siku usije ukaumia ukasema ningelijua. Hilo neno ningelijua, sikutaka ulipate. Ndio maana nikasema kama babako amesema akuchagulie mwanaume, msikilize baba. Lakini kama unaona hivyo, basi mimi sina neno, nitaongea nini tena?
Shogangu hata sikushauri.
Nisuke.
Hivyo vya kwenda sio kumsikiza baba yako, usimsikilize kabisa. Usimsikilize.
Nisuke.
Yeye kama anataka uolewe, mwambie kabisa baba, mimi sawa nataka niolewe.
Basi taratibu ndo hasira zako namalizia kwangu. Nisuke taratibu.
Unakera tatizo. Eh.
Wapi?
Bwana sister, leo naweza kusema kwamba ni siku nzuri sana kiupande wangu.
Kwa nini?
Na kama wiki mbili tatu hivi nakutafuta sana, japokuwa tunaishi wote hapa mtaani, ila nilikuwa sikupati.
Unanitafuta?
Yeah.
Kuna nini kwani?
Unajua sister, sisi tunaishi wote hapa mtaani, si ndio?
Ndio.
Ila kuna baadhi ya watu wanatuchukulia sisi ni watu wabaya. Hususan mimi, labda unaweza ukanichukulia mimi navuta bangi, madawa ya kulevya, hali ya kuwa kwangu sio kitu ninachokifanya, sawa? Ila kikubwa kilichofanya niwe nakutafuta muda wa wiki mbili au tatu, mimi nilikuwa na ujumbe nahitaji nikupatie.
Ujumbe gani? Maana naona kama unazunguka zunguka. Hebu ingia kwenye point.
Mimi kuna binti ninampenda.
Binti gani huyo kwanza?
Kuna binti fulani hivi mweupe mweupe mwembamba mwembamba hivi kwa mzee nani, mzee nani? Mzee Kolo.
Yule?
Yule.
Yule mbona rafiki yangu mimi jamani? Yule rafiki yangu sana, yani sana.
Kweli? Kweli siku njema. Rafiki yako kweli?
Rafiki yangu sana yule.
Basi sister, mimi sikufichi, mimi yule dada nampenda sana, nampenda sana.
Hivi babako unamjua wewe? Yaani kakaangu mimi naona kama vile umeingia cha kike kabisa. Yaani wewe unataka upigwe, uburutwe mpaka ukome.
Sister, mimi hilo ninalifahamu. Na ndio maana nimeamua kupitia kwako. Mimi ninajua pale siwezi kusogea na hata jinsi ya kuongea naye mimi haiwezekani sister. Naomba nisaidie basi.
Yaani mimi naona kama unaniletea msala mimi. Maana babake mimi ninavyomjua. Yaani mimi mwenyewe kwenda pale mimi msala. Haya, ndo napeleka huo ujumbe kuhusu mwanaume. Mimi si ndo nitapigwa mimi jamani.
Sasa sister, shika hii.
Nini tena?
Wewe usiogope dada yangu, siwezi kukupa bomu bwana. Nakuomba dada. Nakuomba. Nampenda kwa dhati. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie dada yangu. Sawa?
Sawa, nitakusaidia.
Nitafurahi sana.
Hata usijali.
Kweli? Sasa mimi ngoja basi niende hivi kijiweni, kwa sababu sinajua tena muda wetu.
Hata usijali kakaangu.
Ila naomba unisaidie dada yangu, sawa?
Yani hapa fresh.
Asante.
Hapa tena. Usijali kakaangu.
Poa.
Haya. Maana nimekuja na ubuyu leo. Hii, ubuyu mtamu. Tena sio wa huku, wa Zanzibar. Upo. Shoga. Kuna mwanaume anataka kukuoa. Tena sio kukuchezea, kukuoa.
Mwanaume huyo ni nani?
Hapo hapo yupo kijana hivi anaitwa Jonijo.
Yule mvulana si muuni muuni yule. Nakutanaga naye tu mara nyingi.
Mimi? Yaani wewe, huyo muuni unayemsemea wewe ni wa zamani, zilipendwa. Yeye inaitwa zilipendwa. Ni kijana ambaye yani sasa hivi amebadilika. Sio kijana yule ambaye ulikuwa unamjua wewe. Sio John yule ambaye ulikuwa unamjua wewe. Kijana muuni, mvuta bangi, anayekunywa pombe, sio sasa hivi. Kabadilika. Yaani ninapokuambia sasa hivi kabadilika, kabadilika. Na yote kwa ajili yako.
Rafiki yangu unanipeleka sehemu salama, lakini
Shogangu nawe usiangalie. Hivi mimi nakupeleka kwenye sehemu ambayo sio salama kweli? Mimi siwezi kufanya hivyo.
ila sikiza nikwambie, hilo swala siwezi kukurupuka. Sawa, ngoja nijifikirie.
Na ukifikiria ufikirie vizuri, maana si unajua tena maisha sasa hivi hapa nyumbani. Maisha hayo yamekuwa magumu. Huko mtaani mnaongelewa vibaya. Wewe na baba yako. Hivi kweli shogangu?
Ishasema mpaka shazoea.
Jamani, ndio kusema waze ukuzoea kuzoea mpaka uzoee matusi. Hata shogangu.
Sasa nitafanyaje ndugu yangu?
Emfanya basi uliepuke hilo. Haya shogangu, mimi ngoja niondoke, maana huyo baba yako akinikuta hapa. Mbona kitanuka? Yaani nitakuachia moto humo ndani ambao hata hutaweza kuuzima. Ngoja niondoke mwenzangu, sasa kukuachia msala bure.
Ah bwana, naomba nipeleke vyombo vyangu ndani.
Haya mimi naondoka bwana. Shogangu Mndere, mume ndo huyu.
Haya, mimi nashukuru kwa kufahamu na nachoamini sio mara yangu ya kwanza kukuona. Tushakutana sehemu tofauti tofauti.
Kabisa.
Pia naomba samahani, sio kwamba ni dhamira yangu vile kukuona au nikiwakuta vile naweza kukosa kuwasalimia. Nadhani hakuna mtu asomjua babangu. Babangu ni mkali sana.
Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani msamaha wako umefika moja kwa moja.
Ah, shogangu mimi naomba niwaache. Kwa nimeshawakutanisha, mmeshajuana, Au unasema?
Sister, yenye hapa sister umefanya jambo ambalo ni la muhimu, ni la maana sana, nimefurahi.
Basi sawa.
Nashukuru sana dada yangu.
Sawa, usijali.
Wanasemaga udugu ndio huo. Udugu sio kufanana bwana.
Hata usijali.
Mambo kama ya kusaidiana ndio udugu wenyewe.
Usiwaze, tuko pamoja.
Hamna shida kuhusu hilo.
Poa. Ah, shogangu mimi naomba nikuache. Haya. Oh, shogangu baadaye basi. Haya.
Nadhani sio mara ya kwanza kuonana mimi na wewe, ila kikubwa zaidi nilikuwa nahitaji nifikishe ujumbe kwako. Sema jinsi ya kuufikisha ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu kiukweli, na ndio maana nikatumia njia ambayo niseme ni mbadala ya kumwagiza sister na kuja kuelekeza au kukwambia. Yaani kiukweli Mndere, mimi nakupenda, nakupenda sana, na nina nia ya dhati kabisa ya kuishi na wewe, namaanisha kukuoa.
Mimi sijakukatalia na wala sijakukubalia, kwa sababu siwezi nikajua dhamira yako kama ni kweli unataka kunioa au unataka kunichezea. Na isitoshe mimi babangu ni mkali sana, hataki hata niwe na mazoea na wavulana. Sasa kama wewe unaleta jambo kama hili, lazima niwe makini.
Yaani kuhusu nia, nina nia ya dhati kabisa. Na laiti kama ungejua, yani mpaka leo hii kuonana na wewe nimehaso vipi, nimehangaika vipi, nimechukua muda gani, nadhani ungejua kabisa kuwa na nia ya dhati na wewe. Mndere, sihitaji kukuchezea, naomba unielewe, ninakupenda kwa dhati.
Mimi nahisi sijui, lakini kwa jinsi ninavyomuelewa mimi babangu, sijui kama ataweza kukubali. Na isitoshe wewe hapa kote unajulikana kwamba wewe ni muuni, ni muuni muuni.
Nalitambua hilo na ninajua pia jamii ambayo ni kubwa hapa mtaani wanajua kwamba mimi ni muuni, mimi ni kijana ambaye sio mwema, ila nataka nikwambie kuwa mimi ni mwema sana. Sina tabia ambazo ni za ajabu ambazo hazifurahishi jamii. Ila mimi nakupenda, nahitaji kukuoa, nahitaji kuishi na wewe, nina nia ya dhati ya kufunga ndoa na wewe Mndere. Please naomba unielewe kwa hilo.
Haya, ngoja tu nikakae nyumbani nikufikirie fikirie, ikiwezekana basi sawa, nitakubali, kwa sababu mimi mwenyewe nishachoka kukaa nyumbani, nahitaji nipate mwanaume, ila napenda uwe mwanaume sahihi, usije ukawa tena ukaja ukaniumiza.
Sawa?
Basi haya, niache niende.
Haya, hawezi kunishinda mimi. Mimi niliwaambia wanangu lazima atamkalisha huyu mtoto. Ananishindaje sasa kwa mfano? Mimi ndo Jonijo. Nani kama mimi mtaani hapa? Nani? Wewe nini wewe?
Yaani sijui hata nifanyeje. Yaani baba amekuwa mkorofi, amekuwa mkali, yaani hataki niende sehemu yoyote, sio dukani, sio gengeni, hata sijui anafikiria nini.
Sasa amekuwaje? Unajua, hata alipofariki dada yangu ilinipa wakati mgumu sana, maana nilijiuliza jinsi shemeji yangu alivyodigiteta, alivyo mkoloni mkoloni, ataweza kweli kuishi na wewe?
Najua umezoea kuniona babako katika hali ya ukali, lakini mimi sio mkali kama unavyonifikiria. Si kwamba mimi ninakuchukia, nakupenda sana na ninakutetea wewe. Siku moja utatambua, utakuja ujue ni kwa nini nayafanya haya yote, ni kwa nini sihitaji kabisa uingie kwenye mahusiano ama ujenge ukaribu na vijana wa kiume. Utakuja kujua, lakini naomba utambue kuwa mimi si mkali kama hivyo ambavyo unafikiria. Jana sikutaka kupigishana kelele na wewe kwa sababu huko nilipotoka, kama unavyojua mambo ya kazini, wakati mwingine unarudi kazini hauko sawa. Kwa nilijua sije kafikia hatua nikakufanya kitu kibaya. Nakupenda sana binti yangu. Ninachokiomba, naomba tu nieleze ukweli. Jana ulikuwa wapi?
Jana nilienda pale baba kwa wale marafiki zangu wale, si unajua wale wawili wale.
Rafiki zako wepi hao?
Si yule mmoja anakujaga sana hapa nyumbani baba.
Mndere binti yangu, ina maana haya yote ambayo nilikuwa nayazungumza hukutaka kuyazingatia. Kwa hiyo mimi ninapotoka hapa nyumbani asubuhi naenda kazini, wewe nao unatoka, si ndio? Ni juzi tu hapa nilikuelekeza kuanzia leo hakuna kutoka.
Nilitoka kwa sababu tu yule rafiki yangu alikuwa anaumwa, nikaona sio vizuri bwana niende nikamwangalie.
Na kueleza kabisa unachokitafuta utakipata. Wewe nitafute tu. Nilishakukataza hapa hakuna kutoka. Kwa nini utoke? Hivi unajua huna akili wewe? Sasa endelea.
Baba mimi nisamehe, nilienda tu kumuona kwa sababu anaumwa, singetoka kama angekuwa haumwi.
Endelea.
Kwa hiyo leo vitafuno umenunua vyako tu.
Kwanza umenikera, tena umeniuzi sana.
Nimekukera nini mimi?
Hivyo ni wa kumtafutia mwenzio wa mwanaume?
Lakini dada, mwache mwenzie aolewe, asurvive maisha. Hivi kweli wewe yule mtu mzima sasa hivi anaishi ndani na babake, mara afungiwe ndani. Hivi kweli unaona ni sahihi kweli?
Kwa mwanaume gani? Mwanaume yule ambaye sio sahihi katika maisha yake. Mwanaume kwanza ni mlevi, mvuta bangi. Mwanaume gani huyo? Mbona kujitafutia mwanaume kama ulikuwa unaona kuolewa ni sahihi?
Mvuta bangi, yani hizi zilipendwa. Sasa hivi mwanaume amebadilika, kijana mwema, mtulivu.
Una uhakika?
Na hakika ndio
Uhakika gani kama mwanaume kabadilika?
kabadilika yule.
Kwa taarifa yako, baba yake akija kujua au akikukamata kwenye mikono yake, atakunyonyoa wewe mpaka utabaki kama kipanado wewe. Jitafutie wewe kama unaona kuolewa sahihi. Si umebweteka hapa nyumbani. Kuna mwanaume yote umeshamleta unasema dada nataka kuolewa. Si umekaa hapa nyumbani umejikalisha tu. Kazi kunenepeana tu na kula hapa sambusa. Shika.
Sitaki.
Kwendaga zako nipishe mimi hapa. Siendelee kunichefua nikashindwa kula zangu sambusa. Ngo.
Halo,
Mambo
poa, ambie.
vipi wewe?
Kama mimi mzima hata
Jamani, mpenzi wangu, nilikuwa ninapigia simu yako muda mrefu sana.
ndio hivyo nimekudipu tuongee, maana naona hata kunitafuta.
Yaani nilikuwa nina kiu na kuongea na wewe sana mpenzi wangu.
Sasa ungenipigia,
Uko wapi?
niko nyumbani.
Wewe mzee hayupo hapo?
Mzee hayupo. Angekuwepo nafikiri ningeweza kukudi.
Na ni kweli mzee najua angekuwepo singeweza kuongea na simu. Sasa mpenzi wangu, kuna jambo hapa nataka nikwambie. Leo nilikuwa ninaomba mimi na wewe tuonane.
Kwa leo sio kesho. Fanye kesho.
Hapana, hapana mpenzi wangu, nilikuwa ninaomba leo tuonane kwa sababu kuna surprise nimekuandalia.
Kesho bwana baby, sio leo.
Kesho itakuwa mimi ngumu kwa sababu kesho nitakuwa kazini. Kwa hiyo nilikuwa naomba iwe leo.
Sasa hapa mpenzi wangu, baba atakuwepo, nitashindwa kutoka tu, inabidi nitoke kesho. Kesho baba anaenda kazini asubuhi, anarudi zake jioni.
Kwa hiyo kesho.
Kwa sababu leo baba lazima arudi mapema, ila kesho baba atachelewa.
Kwa hiyo kesho asubuhi mzee anaenda kazini.
Anarudi jioni.
Haya basi sawa, basi mimi ninachokuomba nakuomba mzee tu akienda tu kazini unishtue.
Basi usijali, nitafanya hivyo mpenzi wangu.
Sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa mpenzi wangu, basi kesho sawa?
Haya.
Kuwa makini, sija kashtukia insho, sija kaona simu.
Hiyo haiwezi kutokea. Saa yenyewe nimeitoa tu kinye, yani hivyo hivyo tu hata kwa sababu hayupo.
Haya sawa, hamna shida mpenzi wangu.
Haya, nakupenda.
Nakupenda eh? Nakupenda eh?
Haya, asante, nakupenda pia.
Mwah.
Mwah.
Jamani. Yaani hakuna siku na furaha kama leo. Nafurahi sana. Yaani Mndere mwanamke anatokea kukupenda kwa maini yangu kiukweli.
Haya, mimi nataka nione ukweli wako tu nioe basi.
Haya basi sawa, tutawasiliana. Sawa mama.
Haya, sawa mpenzi.
Sawa.
Haya. Hivi Jonijo, kwani tusingeongelea huko kote mpaka tuje tuongelee hapa kwako?
Sasa unaogopa nini na wakati nimekuita mpenzi wangu tuingie ndani tupige tu story? Eh? Mimi nimekuita mpenzi wangu, sihitaji tukae vichochoroni kama watoto wadogo. Sihitaji tukae barabarani.
Mimi naogopa Jonijo, usije ukaja ukanifanyia kitu kibaya, maanake kwanza kulivyokuwa kupo kimya kimya hivi. Basi tusiingie ndani, tukae tu hapa chini tuongee.
Mimi nimekuita hapa ili kusudi tuingie ndani tupige story. Kwa sababu tukisema tukae hapo, anaweza kapita mzee wako kwa bahati mbaya hapo. Stari tunapata matatizo mpenzi wangu. Eh? Na mimi sihitaji ukose furaha, sihitaji uwe katika hali ambayo sio nzuri kiupande wako, hata kiupande wangu pia. Nakuomba basi mpenzi wangu, na kuahidi haki ya Mungu hatufanyi chochote.
Basi ila Jonijo, nakuomba usije ukanifanyia kitu kibaya, maanake unajulikana muuni muuni wewe.
Mimi mambo ya uni nishaacha mpenzi wangu, ilikuwa zamani. Sawa. Nimeamua kubadilika kwa ajili yako. Mimi ninaamini kama nisingebadilika nisingekupata. Na mimi nimeamua kuacha mambo yangu yote ya zamani kwa ajili yako. Naomba basi nielewe mama.
Unaniahidi?
Na kuahidi haki ya Mungu na kuapia masafi ya Mtume. Hatufanyi chochote.
Ah, basi twende.
Kweli umekubali? Sio kishingo upande. Sijali mpenzi wangu, sawa? Nakupenda.
Mimi nawaambieje? Abu anakula supa kwa fulani lionayo leo. Anakula supa mtoto.
Sukuma gete twende, sukuma gete huko.
Mimi wanangu kwanza mimi nina furaha hapa nilipo. Yaani ligi lenyewe jamaa nampiga KO.
Je, ni wewe unifunge mimi?
Wewe hapo.
Unaumwa wewe mtoto, sukuma kete.
Twende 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 tutaona.
Sukuma kete.
Tutaona. Mbona za moto?
Za moto.
Kweli za moto kweli, sio masiala wanangu. Hapo sio
Mtoto muoga wewe. Sasa wewe kweli ukikabidhiwa demu wewe.
Oh. Kwanza umeniingiza kwenye mambo yangu sasa.
Nizika eh.
Naona achia hizo kula mbili.
Sasa mimi sina furaha leo nishashinda beti.
Piga mzinga hapo.
Ah, hapa tulia basi. Tunaingia hapo.
Hapo toa ungetoa.
Anaingia hapo. Hapo hapo eh.
Hapo hapo kumefanya nini?
Ukijichanganya umepigwa Weupe wamekuweka.
Cheza ale, cheza ale, cheza ale. Cheza ale inaitwa hiyo. Chagua moja kusuka au kunyoa.
Oh, sema nini wanangu? Kuna kitu ambacho mwanangu anataka ni wa surprise. Yule mtoto yule mzee mnoko mnoko, yule binti anaenata yule, ukimgusa tu kibega. Mzee fulani hivi, mzee Kolo wanamuita mzee Kolo, mzee yule jau sana.
Ule ambaye ukimshika hata bega anakutukana.
Yule mtoto.
Kile kinachojipitishaga sasa
yule hujakosea.
Binti yake yule tayari.
Oya, kama movie afu kumbe ndo walisia
Yaani tayari nini? Na mimi bado sijakuelewa tayari.
Yule mtoto nimevunja mwenyewe.
Ah, sikupingi mwanangu, sikupingi, we mbaya.
Nabisha babu, nabisha.
Wewe kazi yako kiduku, tulia.
Toka pale.
Nimekwangua mwenyewe.
Hii una
Mimi nakwambia vocha nimekwangua mwenyewe.
Vyako viduku mwanangu, wewe vyako viduku.
Sikiliza. Sikiliza kile chakula cha mashehe. Wewe mundi kama ule demu kama yule una akili. Yule navyomjua hata ukimgusa bega tu
Unanijua mimi.
Mimi nakufahamu mwanangu.
Kwanza Picha linaanza.
issue zake. Kawaida.
Picha linaanza yule mtoto kwanza nimemleta ushaukani mwingi. Alafu sinajua muni mimi hela ninayo. Pesa sio tatizo eh. Kaambia wanangu wamenipa kazi siwezi kuwafelisha, au sio? Yule mtoto mimi nimempanga. He, mwisho siku kaja geto. Oh baba sijui, nikasema babako atajua atamwambia nani. Labda kamwambie wewe.
Umetikisa komo.
Siwezi kumwambia. Sasa kikubwa kilichonifurahisha zaidi sasa kwa yule mtoto.
Mbwambwambwa.
Baba, hiyo surprise. Yaani kama yani bonge la surprise. Oh, unajua kwa karne tulionayo sasa hivi kwa kumkuta mtoto na sidi na sio poa ujue.
Usiniambie umemkuta ngoma pi.
Yaani ngoma bado kavu.
Nabisha. Ila bado hujaniaminisha. Bado kabisa hujaniaminisha.
Nusa hii harufu usikie. Ndio sijabadili hata nguo mwanangu. Unasikia mwanangu? Kupiga super. Kilichonifurahisha zaidi yule mtoto kwanza hajatumika, alafu yule mzee ndo alionipa moto mimi kufanya mpaka ni force kwa yule mtoto. Ushaelewa? Yule mzee siku moja nimekaa kijiweni kwake kule. Unaelewa wanangu? Nisikilizeni kwanza. Mimi nakula hapa, napiga mbili hapa.
Mbili za wapi?
Napiga mbili.
Mbili za wapi? Mbili za wapi? Hapo?
Unajua wangu ukiwa na vibe tena. Yaani vibe.
Sema mwanangu pale da pale.
Umeona? Wakati niko kijiweni kwa yule mzee. Mzee anaanza kutamba maskani. Oh, yule mwanangu alikuwa anacheza na dogo fulani hivi, yule mwanangu sijui hajawahi kutembea na wauni. Sijui wauni wote wanamuogopa kwa sababu mimi mwenyewe jao mtaani najulikana.
Ndio.
Oh, akanikela kishenzi yule mzee, ndo kanipa moto, kanipa vibe.
Ukajimaliza.
Nikaona mzee
ukamengenyuka. Ukamengenyuka.
Sasa sema cheki.
Nikaona huyo mzee asichukulie poa.
Yule mzee anazingua kweli yule.
Anakutoa kishipa yule.
Mimi nimestendia mazingira yule mtoto kaisha. Umeona?
Jiangalie ndugu yangu.
Mimi mbaya kweli. Sema mambo mengine watakaga wazee wenyewe wanasifia sifia watoto zao, alafu si wenyewe wauni hatuelewi. Sema mzee anijui nini? Mimi nimekamata.
Hujamfungia ile mambo yetu.
Ah, sijamfungia, sema nimekamata mwanae afu nimepiga afu nimeshinda kibosi. Mimi apingi.
Halo.
Niambie mpenzi.
Poa, nimeona message yako hapo nalalamika.
Naumwa. Yaani huwezi kuamini mpenzi wangu. Naumwa, mapaja yananiuma, miguu inaniuma, yaani mwili wote umekuwa kama mtu aliopigwa.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Vipi lakini una maji mazingira, mzee hapo anaweza akajua akija?
Nahisi atajua kwa sababu sijafanya kazi yoyote, nimelala tu hapa.
Da, jitahidi sana mpenzi wangu, asije kajua chochote, yule mzee ni mkorofi.
Yaani sijui itakuwaje, yaani naogopa, yaani mimi namuogopa sana baba yangu.
Pole sana, maana juzi tu pale rafiki yangu kapita maeneo ya hapo kwenu kamuona kamkoromea huyo rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Brother Hassan. Yaani kamkoromea yaani nakuomba mpenzi wangu, yaani jichunge asije kajua chochote.
Haya, nitajitahidi, ila kwa hii hali nilokuwa nayo
Yeah.
nahisi atagundua tu, kwa sababu naumwa, siwezi kufanya kitu chochote.
Au nikutumie hela uende hospitali ukanunua dawa.
Acha tu nitajizuga hivyo hivyo mpaka nitakuwa sawa.
Sawa basi, mimi naomba basi simu yako sina vocha kutosha au haina salio nikuongezee?
Basi inabidi tuongee tena baadaye, maana saa hizi ndo mida yake baba ya kurudi.
Mpenzi wangu, lenyewe hapa naona kama limegonga alamu. Naona nataka nipigie mshikaji wangu.
Haya sawa. Basi haya.
Sawa mpenzi wangu, mchana mwema eh? Siku njema.
Haya. Haya, nawe pia.
Ah, mbona nahisi kumpenda sana Mndere. Ameniingia moyoni. Kwa kweli najihisi mwenye bahati, ukizingatia mimi ni mwanaume wa kwanza kabisa kukutana naye. Hakika nimemsababishia maumivu makubwa sana. Nampenda. Sioni sababu ya kuungana na wale marafiki zangu. Naamini Mndere huko aliko ana maumivu makubwa sana na sihitaji apate maumivu mengine zaidi. Najua babake akijua atamwadhibu sana. Hivyo basi lazima nifanye jambo. Nampenda sana.
Mama, message soma mwenyewe shemeji.
Mjomba, umekuwa hivyo, umemdhalilisha baba yako. Baba yako amedhalilika kabisa. Kwa kweli ni udhalili mkubwa, lakini jambo limesha kuwa. Hata kama ukimupiga ukamuvunja vunja ukaua, ebana, hiyo ni hasara yako wewe. Mahospitali utagaramu wewe mwenyewe utagaramia, ni mtu wetu huyu, haina haja ya kumuzuru. Kikubwa message tumeiona na namba imeonekana. Tumutafute yule kijana mwenye namba hii aliyetuma message, tumukabidhi mtu wake. Unaonaje bana shemeji? Anapatikana wapi huyo kijana?
Hodi.
Karibu, lakini tuache kidogo, samani tuna mambo yetu.
Samahani wazee wangu, naombeni mnisikilize.
Shemeji, samani kidogo, ni majirani zako, ila naomba kidogo watu wache kwanza kidogo. Anapatikana wapi?
Samahani wazee wangu, naombeni mnisikilize.
Zungumza sasa, malize, tuendelee na kwetu. Haya, ongea, malize, tuendelee na kwetu.
Wazee wangu, mimi ndo muhusika